Hujambo, natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. My sister, ukiona haya mambo kutoka kwa mwanaume, jua either huyo mwanaume hakutaki ama wewe ni mpango wa kando. Lakini kabla tuendelee, nambari 1, he's always busy. Yeye ni mtu ambaye ako busy. Huyu ni yule ambaye labda alikuchapa kuni, hakufurahia game, ama anataka kukuondokea bila ya vita. Ako busy, na hapo mbeleni hakukuwa busy. Alikuwa ako na uwezo wa kuset a time ama kuset ama kutenga muda wa kukupatana na wewe ama wa kuspend na wewe, lakini all of a sudden ameanza kukua busy, hapatikani. Ukimpigia ama ukimuuliza ama ukipiga date ati mkutane, anakuambia oh, niko nafanya hii, oh, kesho nimepanga hii, kesho kutwa niko hivi. Siku zote yuko busy. Huyo anakutoka, hakutaki. Wacha kuforce issues. Number 2, ana pick simu yako kama amejificha. He's always picking your calls in the hiding. Hello, ni aje? Niko place ingine, wacha nitakucall. He's hiding. Yani anaongea, unajua tu, una sense tu msee, kuna vile venye ako mahali amejificha. Wewe ni mpango wa kando. Wewe ni mpango wa kando. Na labda alikudanganya hajaoa. Bro, unajua ni vizuri ukiambia mwanadada from the word go, mimi nimeoa lakini ninakupenda na ningependa tukue pamoja. Wacha mwanamke adecide mwenyewe. Don't make decisions for her, because the moment unamapproach na umdanganye kuwa haujaoa, hapo ni kama una make decision, unamfanyia decisions. Sasa yeye akishaamua kuingia ndani ya box yako, utakuwa ni kama wewe ndio umemfanyia decisions, because yeye anaingia pale akijua uko single, ako single, mnataka kumingle ili muweze kukua. Maybe kwa akili yake, unajua most of the women, if you are not open with her, yeye kwa akili yake anaweza kuwa anafikiria bas ashapata bwana. Sasa yeye ataanza kujenga makao ndani ya roho yake akijua wewe ndio mume wake. Na wewe upande mwingine unajua tu kile ambacho unachofanya ni kupita na yeye unapita. Yaani uko katika hali ya kuchapa raha. Ni vizuri sana ukimwelezea mwanamke ama yule mtu ambaye unatongoza kiwaziwazi vile ambavyo unataka. Number 3, he has never introduced you to his friends or family members. Hajawahi kukufahamisha, kukuintroduce kwao, kwa mandugu zake ama kwa marafiki zake. Sababu ya yeye kufanya hivi ni kwa ajili anajua akifanya hivyo, iko mmoja wao atachoma picha. Iko mmoja wao ambao kama ni marafiki atasema, hey bro, umeamua kucheza nje. Ukisikia mwanaume anaambia wenzake, anamwambia mwenzake hivyo, hey bro, umeamua kucheza nje, ingia kwa undani wa hilo neno. Hilo neno haliwezi kuwa linasemwa tu bure ati umeamua kucheza away, umeamua kucheza nje. Lazima huyo mtu akwe ameoa, so anacheza nje. So, wewe ni mpango wa kando. Wewe ni mpango wa kando, ndio maana hawezi akakuintroduce to family members ama to friends. Atakuintroduce kama nani?
Akili kichwani. Number 4, he has never bought or surprised you with anything. Hajawahi kubuyia chochote, hajawahi kusurprise na chochote. Muko tu kama marafiki. Hata marafiki huwa wanasurpriseana. Hey, surprise, leo twende tutembee. Hey, surprise, nimekuletea kitu fulani. Hi, happy birthday. Wow, good morning. Those are surprises. Si lazima ikuwe tu ni kitu anakubuyia ama anakuletea kitu ati ndio ikuwe surprise. Hata anaweza kukusurprise very early in the morning. Good morning. Number 5, he has never invited you in his house. Haujawahi tembea kwa nyumba yake, hujui hata nyumba yake anaishi wapi. Nyinyi kazi yenu ni kukutana tu kwa lodging. Nyinyi kazi yenu ni kukutana kwa lodging, mnachapana miti kwa lodging, hujui kwake, hujaiona kwake. Wewe ni mpango wa kando. Wewe ni mpango wa kando, jua hivyo. Sababu atakupeleka kwake wapi na ameoa na ako na watoto pale kwa nyumba, ako na watu pale kwa nyumba, majirani wanajua umeoa, ameoa, majirani watachoma. Ndio maana anacheza kwa lodging, unless mumeelewana, mnajua kile mnachofanya. Lakini kama wewe unajua upande wako, yeye alikwambia ako single na yeye upande wake anajua hayuko single, hapo ndio mahali kuna mshiki, hapo ndio mahali kuna tafash. Na jambo la mwisho, never answers your call at night. Hiyo ni automatic. Hiyo ni automatic. Wewe ni mpango wa kando. Kwa nini achukui simu yako usiku? Kwa sababu ako na wife. Na si ati anafanya kazi usiku ati atakwambia mimi nilikuwa niko job usiku ama ninafanyanga kazi usiku ndio maana siwezi chukua simu zako usiku. Yeye ni mtu anafanya kazi mchana na analala kwa nyumba na achukui simu yako usiku. Unataka kuambiwa zaidi ya hapo? Wewe ni mpango wa kando. See you in my next video, wazee. Thank you so much.